Kisiwa cha Rubondo kina upekee wa hali ya juu. Tukianza na huu msitu mnaouona. Huu msitu mnaouona unaitwa msitu wa ukanda wa chini wa Kongo, Lower Congolese Forest. Niseme tu kwa hii Tanzania kwa sasa hivi uwezo ukaukuta msitu uliohifadhiwa kwa kiasi kama cha hifadhi ya Rubondo, kwa maana ya kwamba ili eneo la nchi kavu ni kilomita za mraba 237 na asilimia 80 ya hili eneo limefunikwa na huu msitu. Ukitaka kusoma historia ya kisiwa cha Rubondo ni kwamba uhifadhi wako umeanza tangu miaka ya 60. Kwa hiyo ina maana ni kuangalia tu asili ya uoto ambao tangu hiyo miaka hiyo mpaka leo haujawahi kukatwa. Kama ni kufa, miti inakufa kwa vifo vya, I mean, inakauka kulingana na umri na nini, lakini mingine inaendelea kuota. Kwa hiyo ni msitu mmoja wa kipekee sana. Lakini pia eneo lingine ni kwamba ni hifadhi yenye visiwa vingi, kwamba hakuna hifadhi kwa hapa nchini yenye visiwa 11, kwamba kisiwa kikubwa hiki pamoja na visiwa vingine 11 ambavyo vyote ni hifadhi ya taifa ya Rubondo, huwezi ukaona sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo huo na wenyewe ni upekee kwamba kuna visiwa vingi. Eneo lingine ni uwepo wa wanyamapori wa asili hususan sitatunga. Sitatunga ni wanyama ambao tunaweza tukasema ni wanapatikana maeneo haya tu, ukanda huu tu, na ni eneo pekee ambalo mtalii anayetaka kumuona mnyama jamii ya sitatunga akija Rubondo ataweza kumuona kwa karibu, ataweza kuona tabia zake kwa ukaribu zaidi na hata kujifunza zaidi kwamba mnyama anaishije na nini. Ni kisiwa ambacho kina wanyama wengi, wanyama adimu ambao wamepandikizwa. Kwamba ukiangalia wanyama kama sokwe mtu, chimpanzi na tembo waliletwa miaka ya 60 na wameweza kustahimili vizuri kwenye haya maeneo. Mnyama kama sokwe anatakiwa awe na uwezo wa kujenga kiota mwenyewe, lakini pia aweze kutafuta chakula chake. Hizo ndio sifa pekee zinazoweza zikamfanya aishi kwenye mazingira ya asili. Kwa hiyo unakuta wanyama wale walichukuliwa huko Ulaya wakaletwa wakaachwa huko wakaweza kustahimili vizuri. Lakini pia ina maana sio tu sokwe, bado dunia ya leo hii imekumbwa na uharibifu mkubwa wa mazingira, kwamba viumbe walio wengi hawana ule uwezo wa kuishi kwenye maeneo ya asili. Na ndio maana unakuta maeneo mengi kuna zoo, kuna mashamba, kuna maeneo ambayo watu wanataka kuzalisha wanyama nje ya maeneo yao ya asili. Kwa hiyo kwa hii historia ya Rubondo ya kuweza kustawisha wanyama wengi ambao walikuwa kwenye maeneo ya mazuu, hii inaashiria kwamba kisiwa kina uwezo wa pekee na ni modo nzuri ambayo inaweza ikatumika katika kuhifadhi wanyama ambao maeneo yao yameharibiwa na wako mbioni kutoweka. Ziwa Victoria huwa lina huo uwezo wa kumega baadhi ya eneo ya nchi kavu na inakuwa na uwezo wa kutembea kwenda na mawimbi mpaka inaweza ikafika mahali fulani ikaweza kutulia vizuri. Kwa mfano kama hiki kisiwa tumekaa nacho kwa takriban wiki 2 sasa, kilifika mahali kikawa kimetulia, na wakati kimetulia ni jana tu kimeweza tena kutoka, kimeendelea kutembea. Lakini kiikolojia hii pia ni shughuli yenye umuhimu wa kipekee. Kama mtaona kuna viota vya ndege, kuna mayai humo kwenye viota, kuna watoto, kwa hiyo na wao wanasafiri. Kwa hiyo sasa hii inatuonyesha dhahiri kwamba kupitia hili tukio mnyama anaweza kahama kutoka upande mmoja wa ziwa na kwenda upande mwingine. Hali kadhalika anaweza katoka nchi kavu akaja kisiwani.
Kila hifadhi unapofika kuna upekee wake na kuna vivutio vingi ambavyo hifadhi zingine huwezi kuvikuta. Yes, sasa tuko kisiwa cha Rubondo, tumekuta kuna utalii wa kipekee, kuna utalii wa sport fishing, kuna utalii wa ziwa, kuna utalii wa kuona wanyama pandikizi ambao sio wa asili, lakini wapo wanaishi Watanzania au watu wengine wasiofahamu kuna utalii wa namna hiyo, waje wajionee vivutio vizuri vinavyopatikana katika hiki kisiwa cha Rubondo, wataweza kuenjoy na kufurahia vivutio vilivyopo. Tumeona pia kuna makundi makubwa ya mamba Tumeona kuna makundi makubwa ya viboko yanapatikana ndani ya Ziwa Victoria, ambapo watu wengi hawawezi kufahamu pasipo kufika kuona, kujionea wenyewe. Tumekutana na wataalamu wametuelezea vizuri na umeweza kuona namna gani kisiwa kinaweza kutembea, kwa maana kuletwa na mawimbi na kikaondoka tena kwa mawimbi, na kicho kinapokuwa kinakuja kinaweza kuja na wanyama wengine. Amezungumza kuna wanyama aina ya nguruwe pori ambao waliweza kufika katika kisiwa ndio inasadikika walifika kutumia namna hiyo ya usafiri wa kuja kwa namna ya kisiwa kuletwa na maji na kiti wao wameshafanya makazi. Rai yangu kwa Watanzania na wageni wafike kisiwa cha Rubondo ambacho kinafikika kwa njia zote, kwa njia ya anga na njia ya barabara, pia njia ya maji kutokea Mwanza kupitia meli au boti ambayo ipo. Wafike wajionee vitu vizuri ambavyo viko katika kisiwa chetu.